Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha tunakutana hapa leo Dodoma kwa ajili ya kushiriki kongamano hili muhimu la wataalamu wa maendeleo ya jamii nchini Tanzania. Na kipekee ni wape pole kwa safari wote ambao mmetoka sehemu mbalimbali Tanzania na kufika hapa Dodoma. Lakini nadhani mmeona sasa hivi barabara zetu zinapitika vizuri, sehemu chache, lakini kutoka mikoani kuja Dodoma siku hizi imekuwa rahisi sana. Kwa hiyo mtakubaliana, nadhani sisi kama wataalamu wa maendeleo ya jamii tunatakiwa pia kupongeza na kutambua jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli za kuhamisha serikali Dodoma, kwa sababu angalau sasa hivi siku moja kila mtu ataweza kufika Dodoma. Kwa hiyo mi niseme nyie mkiwa kama wataalamu wa maendeleo ya jamii ambao jukumu lenu pia ni kuwafikia wananchi. Kwa hiyo moja ya maazimio ya kongamano hili ni kutambua na kupongeza, nyie ndio wajumbe, mimi nachochea tu, kutambua na kupongeza uamuzi wa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli wa kuhamisha makao makuu ya serikali kuja Dodoma, na hivyo sasa kuweza kufikika kwa wananchi wengi. Lakini kipekee nimshukuru sana Katibu Mkuu Dr. Jingu, ametangulia. Tuna kamati sasa hivi ya Bunge, kwa hiyo imebidi aende pamoja na naibu waziri, pamoja na management ya wizara na chama cha wataalamu wa maendeleo ya jamii kwa maandalizi mazuri ya mkutano huu ambao umefana sana. Nafahamu ilitubidi tuahirishe kwa sababu ya hatukutaka kuathiri zoezi la uandikishaji wa wapiga kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Ndio maana tukaona, kwa sababu nyie mwisho wa siku pia ndio wahamasishaji wakubwa, kwa hiyo tukaamua kwanza hebu tupishe hili zoezi likamilike, alafu tuendelee na mkutano. Kwa hiyo naomba radhi kama kulitokea any inconvenience au usumbufu, tunaomba radhi, lakini naamini angalau wote mmefika, kwa hiyo poleni sana. Lakini la tatu katika shukurani ni washukuru sana kamati ya maandalizi kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa kongamano na mkutano huu wa sekta ya maendeleo ya jamii kwa mwaka 2019. Nimefurahi sana kwamba nimepata fursa hii ya kukutana nanyi, kwani nafahamu nyie ndiyo moja ya nguzo muhimu katika utendaji kazi wa wizara yangu. Na kuthamini na kuheshimu kazi kubwa na nzuri ambayo inafanywa na wataalamu wa maendeleo ya jamii katika maeneo mbalimbali katika nchi yetu. Na ndugu washiriki, kama alivyosema kaimu katibu mkuu kwamba kongamano hili la wataalamu wa maendeleo ya jamii wanatoka katika sekta ya umma, binafsi, mashirika yasiyo ya kiserikali, taasisi na vyuo vinavyotoa taaluma ya maendeleo ya jamii, na kwamba kutakuwa na mkutano mkuu wa chama cha wataalamu wa maendeleo ya jamii Tanzania ambao pia utafanyika siku ya mwisho. Na nimetaarifiwa pia kupitia kongamano hili nitazindua chama cha wataalamu wa maendeleo ya jamii, lakini pia na mwongozo wa majukumu ya wataalamu wa maendeleo ya jamii katika sekretarieti za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa. Ni matumaini yangu kuwa matukio haya mawili yatatumika kikamilifu katika kuimarisha kada hii au taaluma hii ya maendeleo ya jamii, lakini pia katika kubadilishana uzoefu, mbinu na kupeana taarifa mbalimbali ni jinsi gani mtaweza kuimarisha utendaji wenu wa kazi za kila siku na kwa jamii mnayoihudumia. Ndugu washiriki, kauli mbiu imeshatamkwa kwamba ni maendeleo ya jamii ni chachu kwa mabadiliko chanya katika zama za teknolojia. Ingawa mimi naiona kidogo kama iko a bit iko loose, maendeleo ya jamii. Aidha tunazungumza wataalamu wa maendeleo ya jamii au kada ya maendeleo ya jamii. Ni chanya, ni chachu. Ina hengi ukisema maendeleo ya jamii. Lakini kama tunazungumzia ni wataalamu au kada ya maendeleo ya jamii, then it does make sense. I'm so sorry secretariat, lakini kidogo nimeona ina hang kauli mbiu. Kwa hiyo mimi naona wataalamu wa maendeleo ya jamii ni chachu kwa mabadiliko chanya katika zama za teknolojia. Kauli mbiu hii inaendana na dhamira ya serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, inayolenga Tanzania kuwa taifa lenye uchumi wa kati kwa kupitia ujenzi wa viwanda ifikapo 2020. Kauli mbiu hii inatukumbusha sisi wataalamu wa maendeleo ya jamii wajibu wetu, nguvu yetu.
Ushawishi wetu kuwa ni msingi wa kuwafikia Watanzania wote popote walipo, mijini na vijijini, na kuwahamasisha mambo mbalimbali ikiwemo hili la matumizi ya teknolojia. Natambua wataalamu wa maendeleo ya jamii mmekuwa mkishiriki kikamilifu katika kuhakikisha jamii hasa maeneo ya mijini na vijijini wanatumia teknolojia mbalimbali kama vile majiko sanifu, umeme wa jua, zana za kilimo na usindikaji wa mazao na bidhaa. Na kupitia jitihada zenu wataalamu wa maendeleo ya jamii, ni dhahiri tunashuhudia mabadiliko makubwa ya kifikra na kimtazamo kwa jamii ikiwemo matumizi ya teknolojia. Kwa hiyo kazi yenu, mchango wenu, jitihada zenu zimeweza kuleta mabadiliko ya kifikra na mtazamo kwa jamii katika masuala mbalimbali ikiwemo kilimo, ikiwemo elimu, ikiwemo afya, ikiwemo ushiriki wa wanawake na vijana katika shughuli mbalimbali za maendeleo, pamoja na kuhakikisha wananchi wanajiletea maendeleo yao. Kwa hiyo rai yangu kwenu wataalamu wa maendeleo ya jamii, ongezeni kasi ya kuwafikia wananchi, kuwahamasisha, kuwaelimisha, kuwachagiza. Kazi ya afisa mtaalamu wa maendeleo ya jamii ni kuchochea, let them do, tusifanye sisi, tunabadilisha fikra. Ndivyo wataalamu walivyofundishwa na wakuu wa vyuo wako hapa. Kazi yetu ni kufacilitate, kuchochea, kuinspire, ndio tunatakiwa kufanya. Na kwa kweli, na kwa sababu mada kubwa pia ni katika matumizi ya teknolojia, kwa hiyo naamini kwamba tutaweza kuwachochea na kuwaelimisha na kuhamasisha wananchi kutumia teknolojia mbalimbali katika kuongeza tija ya uzalishaji na kumpunguzia muda wa kazi. Na ndugu washiriki, mtakubaliana nami kwamba ili taifa letu liweze kusonga mbele na kufikia malengo ya maendeleo endelevu tunayokusudia, tunahitaji kutumia teknolojia. Sasa hivi naomba niseme teknolojia tunaitumia vibaya. Tunapoteza muda mwingi sana kusoma WhatsApp na kutumiana vikatuni visivyo na maana, wakati tungeweza kutumia teknolojia kwa ajili ya kupata habari kuhusu kilimo, kuhusu afya, kuhusu elimu, kuhusu ni jinsi gani tunaweza kuimarisha maisha yetu kwa kutumia teknolojia. Kwa hiyo kongamano hili likawe chachu ya kuhamasisha na kuelimisha na kushawishi wananchi kutumia teknolojia rahisi na sahihi katika uzalishaji. Kwa mfano, mkulima kutumia teknolojia ya habari na mawasiliano anaweza akapata taarifa za soko, lakini pia kufanya manunuzi na kutunza kumbukumbu zake kupitia teknolojia. Mimi binafsi sasa hivi nawaambia simu yangu ndio ofisi yangu. It has everything. Kila kitu naweka kwenye simu yangu. Kwa hiyo tutumie hizi teknolojia katika kurahisisha utendaji kazi zetu wa kila siku. Mimi hata watu wakinipa karatasi, mimi sitaki kutumia makaratasi. Una document nakwambia nitumie kwa njia ya either email au WhatsApp. Lakini ukinipa karatasi nitazipoteza. Na tunafurahi tunaona hata ndani ya serikali sasa hivi tunataka kuanzisha mfumo wa mafaili wa kielektroniki. Badala ya kuwa na mafaili zaidi ya 100, kuna mambo mengine hata kwenye gari unayasoma na unayafanyia maamuzi papo kwa papo. Lakini pia tunafahamu kwamba teknolojia imewezesha dunia sasa ipatikane kiganjani. Mfano, kwa kutumia mitandao ya mawasiliano, mkulima anaweza kujua aina gani ya mbegu inaweza kustawi katika eneo husika. Halikadhalika, teknolojia inachangia pia kufanyika kwa maamuzi ya haraka na uhakika. Kutokana na umuhimu huo, ieleweke ni wajibu wetu sisi wataalamu wa maendeleo ya jamii kuhakikisha tunachochea matumizi ya teknolojia katika jamii zetu ili nchi yetu iwe na uchumi mpana na jumuishi wenye kupunguza umaskini. Ndugu washiriki, serikali kupitia mpango wa pili wa maendeleo wa miaka mitano wa 2015-16 hadi 2021 imeendelea kutekeleza vipaumbele vyake vya kimkakati ikiwemo vipaumbele kuhusu kuchochea matumizi ya teknolojia sahihi na za kisasa kwa nyanja zote. Pia tunayo sera yetu ya maendeleo ya jamii ya mwaka 1906. Nadhani sasa nyie kama wataalamu wa maendeleo ya jamii pia muda umefika, hebu tufanyie marekebisho Hii sera imepitwa na wakati. 96, na wimbo wenu mlikuwa unasema Tanzania ya zamani sio ya leo, Tanzania sasa sio ya zamani. Kwa hiyo mkurugenzi, mimi nadhani pia wakati umefika, hebu leteni tuanzishe mchakato wa kufanyia mabadiliko sera hii ya maendeleo ya jamii ya mwaka 96. Sera hii inasisitiza umuhimu wa jamii kuhamasishwa katika kutumia teknolojia sahihi na za gharama nafuu. Na katika kutekeleza hili, tuna wajibu wa kuhakikisha jamii inayotuzunguka inapata elimu na fursa za matumizi ya teknolojia katika uzalishaji mali na shughuli mbalimbali za kijamii. Kwa mfano, kupitia vikundi vya wanawake wanaopata mikopo kupitia mfuko wa maendeleo ya wanawake, ambapo takwimu zinaonyesha kuwa katika kipindi cha Julai 2018 hadi Machi 2019 halmashauri zimetoa mikopo kwa wanawake ya jumla ya shilingi bilioni 11 kwa wanawake 44,210 wajasiriamali kutoka vikundi 489. Kwa hiyo ni dhahiri kuwa baadhi ya vikundi hivi vinajishughulisha na uzalishaji na usindikizaji wa mazao na bidhaa mbalimbali. Hivyo ni wajibu wa wataalamu wa maendeleo ya jamii kuhakikisha vikundi hivi vinapata elimu kuhusu teknolojia mbalimbali zinazoweza kupatikana katika maeneo yao. Na chachu ya maendeleo ya jamii katika matumizi ya teknolojia inaonekana pia katika utekelezaji wa mpango wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto MTAKUWA. Nafahamu kuwa pamoja na jitihada zinazofanyika bado kuna changamoto ya vitendo vya ukatili dhidi ya watoto, kwa mfano kubakwa, kuajiriwa katika kazi za hatari pamoja na mila na desturi potofu. Bado wakati tunasema kwamba Tanzania yetu ya sasa sio ya zamani, ndugu zangu, mkiwa kama wataalamu wa maendeleo ya jamii mnafahamu vizuri kwamba bado tuna tatizo la ndoa za utotoni kitaifa ni asilimia 37, mimba za utotoni kitaifa asilimia 27 na ukeketaji ni asilimia 10. Na tukienda katika mikoa kwa mfano Rukwa, Katavi, Tabora, Shinyanga, masuala ya ndoa za utotoni na mimba za utotoni ziko kwa kiwango cha juu sana. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kama wataalamu wa maendeleo ya jamii kuhakikisha tunashirikiana na jamii, wazazi, walezi, vyombo vya ulinzi na usalama na viongozi wa kisiasa kuhakikisha kwamba tunatokomeza mimba za utotoni, ndoa za utotoni pamoja na vitendo vya ukatili dhidi ya watoto ikiwemo ukeketaji. Tukiangalia taarifa za jeshi la polisi za alafu jingine labda nilisisitize katika matumizi ya maendeleo, na hili nilitolea taarifa wizarani. Kwenye afya kuna mfumo mzuri sana wa kusanya takwimu za afya za kila siku kuanzia ngazi ya zahanati, ya kituo cha afya, hospitali ya wilaya, hospitali ya rufaa ya mkoa na mpaka taifa. Lakini napata changamoto kubwa ya kupata takwimu za maendeleo ya jamii kutoka katika halmashauri mbalimbali. Nikienda tu kwenye wilaya, DMO, nipe takwimu zako. Ataambia Mheshimiwa Waziri, mwaka huu labda wanawake ambao wamejifungulia katika vituo ni hawa, asilimia hii, waliofariki ni hawa, tumechanja watoto hawa. Lakini nikiuliza takwimu za maafisa maendeleo ya jamii sizipati. Hapa nikimnyanyua mmoja nikamwambia nipe takwimu, sheria ya elimu ambayo tuliifanyia marekebisho bungeni mwaka 2018 nadhani, inamtaka kila mkuu wa shule kila robo mwaka kuandaa taarifa za watoto walioacha shule au waliopata mimba. Mpaka leo tangu sheria imeanza kufanya kazi sijapata hizo takwimu. Sijapata hizo takwimu. Kwa hiyo ni jukumu lako wewe kwenda kwa mwalimu, kuweka kila mwalimu wa shule, na wanatakiwa wazipeleke kwa kamishna wa elimu au mwakilishi wake. Kwa hiyo unatakiwa na wewe unambana afisa elimu wa halmashauri na unaandika takwimu zako. Na nilishasema hili jambo wizarani, hatuna mfumo mzuri wa kukusanya taarifa muhimu za masuala ya maendeleo ya jamii. Tunaokoteza tu, tunasubiri tafiti zile za kitaifa, lakini nataka kila mtu aone, achana na takwimu za kitaifa, wewe pale kwako nikikwambia anytime can I pull just the information, hakuna. Kwa hili ni eneo ambalo rais yuko hapa, lazima tukabadilike, lazima tujirekebishe.
Tukisema takwimu za vikundi, you don't need kuwa na makaratasi. Tunazungumzia teknolojia. Unaweka pale, kota hii tumetoa vikundi hivi vyenye thamani hii, kazi hizo hamna haja hata kwenda kwenye hivyo vikundi saa nyingine. You do everything online. Kwa hiyo liko tatizo kubwa la takwimu kuzipata kutoka kwenye halmashauri. Lipo tatizo kubwa sana. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo lazima pia tukabadilike, lazima tukalifanyie kazi. Nilielekeza wizarani tuandae mfumo, watoto wangapi wamepelekwa, wameachishwa shule. Nikimuuliza afisa maendeleo ya jamii nataka anipulie, hata mimi nikienda kwenye mfumo naziona pale pale. Kwa hiyo tunasema takwimu za jeshi la polisi za 2018, lakini nikienda kwenye ngazi yako ya halmashauri unazo? Hakuna. Kwa hiyo tunatakiwa sisi kwenda kwenye vituo vya polisi katika halmashauri zetu tuzijue mwezi huu mmepokea kesi ngapi au matukio ya ukatili dhidi ya watoto ni mangapi yaliyoripotiwa. Msisubiri mpaka jeshi la polisi watoe moja moja. Mimi nataka nikienda nikimuuliza afisa maendeleo ya jamii wa mkoa, nipe takwimu zako. Waziri, natoka Tanga mimi, mkoa wa Tanga. Handeni wako hivi, Kilindi wako hivi, Tanga jiji wako hivi, Muheza wako hivi. Tusisubiri tu tukasubiri zile taarifa ambazo zinatolewa na IGP kwa mwaka. Kwa hiyo kuna matukio ya polisi yanaonyesha 2018 matukio ya ukatili dhidi ya watoto yalikuwa 14,419 yaliyoripotiwa katika vituo mbalimbali vya polisi ukilinganisha na matukio ya ukatili dhidi ya watoto 13,457 kwa mwaka 2017. Kwa hiyo kuna ongezeko la matukio kama 1034. Kwangu mimi ongezeko la matukio sio ishu kubwa, inaweza ikawa pia ni kwa sababu ya ongezeko la uelewa na elimu kwa wananchi kwamba makosa ya ukatili dhidi ya wanawake na watoto hayamaliziki kienyeji, lazima yakatolewe taarifa polisi. Kwa hiyo katika eneo hili, ndugu zangu wataalamu wa maendeleo ya jamii, wa serikali, wa public sector, wa private sector, NGO, kila mtu kwa wakati wake. Ningependa nikija katika mkoa, katika halmashauri yako, nikikuuliza takwimu unaniambia jeshi la polisi mwezi huu limepata taarifa matukio 10 yameripotiwa au hayajaripotiwa, na taarifa zile zimo. Kwa lazima tutengeneze mfumo ambao mtu ataingiza katika automatic. Na hili nalirudia tena, kaimu katibu mkuu. Na bahati nzuri ukiongea na takwimu inakuwa pia rahisi kushawishi uwekezaji wa rasilimali watu na rasilimali fedha. Lakini kama tunapiga maneno, ndugu zangu, maneno maneno maneno, tulishatoka huko. Rais Magufuli hataki maneno, anataka facts. Mweleze changamoto ni hii na ni kubwa kwa kiasi gani. Nyie wenyewe ni mashahidi, alivyoenda Rukwa, alivyoambiwa watoto zaidi ya 200 na kitu wameacha shule kwa mwaka mmoja. Mmeona rais alivyokuwa mkali. Lakini kama muongee na takwimu mnabaki nazo wenyewe, you don't disseminate, hamna mtu ataona relevance ya kazi yako. Lakini tumeona rais alivyokuwa mkali na akatoa a very strong statement. Alitoa kauli nzito sana ya kulaani matukio ya mimba mashuleni. Amejaribu kuwashauri wazazi na walezi, lakini na watoto na jamii kwamba tunao wajibu wa kuchukua hatua kuhakikisha kwamba tunawaacha watoto wa kike wasome, tunawaacha watoto wa kiume wasome. Hayo mambo mengine watayakuta baadaye. Na jambo jingine ambalo nataka kulisisitiza ni kwamba tuendelee pia kuwafikia jamii, wananchi, kutumia teknolojia katika kubadilisha maisha yao katika masuala ya haki zao, kutambua wajibu wao. Kwa mfano, kulikuwa na zoezi la uandikishaji. Kwa hiyo sisi pia wataalamu wa maendeleo ya jamii ni wajibu wetu, au tulikuwa na wajibu wa kuhakikisha kwamba tunahamasisha wananchi kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Kuandikisha imepita, lakini tuhakikishe sasa wanajitokeza kupiga kura siku ya kupiga kura. Inaweza kuwa tumechelewa, lakini ni wajibu wetu kuhamasisha wanawake. Tunazungumzia 50 kwa 50, 50 kwa 50. Msingi wa 50 kwa 50 unatakiwa kujengwa katika ngazi, kuanzia ngazi ya chini. Tusubiri 50 ya 50 ya kwenye bunge na uwaziri, tunataka kuanza kuiona. Kwa hiyo tumechelewa, lakini ni wajibu wetu, sababu watu walishachukua fomu ndani ya vyama, kuwahamasisha wanawake na vijana kushiriki pia katika shughuli mbalimbali za uongozi wa nchi. Nafahamu mnakabiliwa na changamoto mbalimbali, lakini nataka Niseme kwamba changamoto hizi tayari tumeanza kuzifanyia kazi, na kesho kutwa Mheshimiwa Jafo atakuja kufunga mkutano huu. Nilishampelekea mapendekezo yangu ya kumuomba kwamba kwa sababu changamoto yenu kubwa pia hamna fedha za kufanya kazi, hakuna rasilimali fedha za kufanya kazi. Kwa hiyo nimemuomba Mheshimiwa Jafo na ninaamini kesho kutwa atatoa majibu. Ni lazima idara hii ya maendeleo ya jamii katika ngazi ya halmashauri na sekretarieti za mikoa ipewe kipaumbele kama idara nyingine. Kama ni idara ya afya, hawa ndio nguzo na ndio maana hata nikakosoa wataalamu, tulisema maendeleo basically, bila kada hii ya maendeleo ya jamii huwezi kuleta mabadiliko chanya na kifikra katika jamii, kwa sababu moja ya mafanikio ni mabadiliko ya kifikra na mtazamo kwa mtu mwenyewe kwa nafasi yake. Kwa hiyo nimemuomba Mheshimiwa Jafo, naamini atatolea tamko kesho kutwa akija, tuhakikishe tunao wataalamu wa kutosha wa maendeleo ya jamii katika halmashauri zetu na katika sekretarieti za mikoa, lakini tuna bajeti ya kutosha, lakini pia tunavyovitendea kazi. Ikija gari, afisa maendeleo ya jamii anapewa gari ambayo imechakaa, ambayo ndo haitumiki. Ikija mpya anapewa idara nyingine. Kwa hiyo mimi natambua changamoto zenu na niahidi kwamba tutaendelea kuzifanyia kazi, ila ongezeni jitihada na ubunifu. Tuachane pia na business as usual. Mimi nawaambia wanajua wizarani sengine wanachukia. Mimi nionyeshe to what extent kazi yako italeta mabadiliko au ina contribute katika the bigger vision ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba Tanzania tunakuwa nchi ya maendeleo ya viwanda. Takwimu, bila takwimu sahihi za changamoto na mafanikio ya utendaji wetu, tutabaki siku zote kuwa walalamisha. Na tumekubaliana pia na Mheshimiwa Jafo kwamba tutahakikisha tunanunua vitendea kazi kwa ajili ya maafisa maendeleo ya jamii, na tumeanza kwa kushirikiana na UN Women angalau kununua pikipiki 29 kwa ajili ya wataalamu wa maendeleo ya jamii ngazi ya kata, ambapo tutazipeleka katika wilaya. Tumeshazipeleka wilaya Tanganyika na wilaya Chamwino hapa mkoa wa Dodoma. Lakini lengo letu kwa kweli ni kuhakikisha kila afisa maendeleo ya jamii wa kata anakuwa na pikipiki na wa halmashauri anakuwa na gari kwa ajili ya kufuatilia shughuli zake za kila siku. Na jingine ambalo tutaendelea kulifanyia kazi ni suala hili la kuajiri wataalamu wa maendeleo ya jamii. Tumesimama muda mrefu lakini nadhani pia mnafahamu kwamba wage bill inatubana, lakini tutaendelea kujenga hoja kwa wenzetu ofisi ya Rais, utumishi, ili tuweze kupata vibali vya kuajiri wataalamu wa maendeleo ya jamii ili na kuwapanga katika halmashauri zetu mbalimbali. Na ninachoendelea kuwasihi ni kuongeza kasi ya kuhamasisha jamii ili watumie teknolojia, lakini pia kuwekeza kwenye mambo, kuwekeza muda wao na rasilimali zao kwenye mambo yenye tija. Twende tuendelee, tusichoke. Tunafanya matangazo ya radio na TV, lakini tunapopata mikutano kwenda vijijini, tuendelee kuwahamasisha na kuelimisha jamii, kuwekeza muda wao, fedha zao, nguvu zao katika mambo yenye tija, kujenga nyumba bora, kusomesha watoto wa kike na wa kiume, kuwekeza kwenye kilimo na ufugaji. Na mimi napenda kutoa mfano. Watanzania tunapenda sana kuwekeza fedha kwenye sherehe, harusi, kitchen party, ngoma. Napenda kutoa mfano mmoja, nadhani mmenisikia. Sisemi watu wasifurahi, watu wafurahi, lakini unapotumia ile fedha jiulize, je, hiki ndicho kipaumbele changu? Natoa mfano, sisemi kwa nia mbaya, lakini naona mama anaenda kufanya Sherehe, wamenunua madera, wameweka mishikaki, wamechukua na matarumbeta, wanaenda kumtoa mume kwa nyumba dogo. Sasa yule mama anajiuliza, hivi anaweza kawa na bima ya afya, lakini bima ya afya Toto Afya Card 50,400 unatibiwa nchi nzima popote pale. Kwenye ile shughuli zimetumika 300,000, hela ndogo. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kama wataalamu wa maendeleo ya jamii, watu wafanye harusi, harusi itachangiana milioni 1, milioni 2, lakini kuna mtoto anatakiwa kupelekwa shule, michango haitapatikana, itakuwa sifuri. Wakati umebadilika, lazima tuwekeze fedha zetu, nguvu zetu, rasilimali zetu kwenye mambo yenye tija. Tanzania yetu ya sasa, nyie wenyewe mmesema sio ya zamani. Kwa hiyo na nyie wataalamu wa maendeleo ya jamii, mkipata fursa yoyote, mimi nikipata hata dakika moja, nitahimiza watu kuwekeza nguvu zao, fedha zao, rasilimali zao kwenye mambo yenye tija. Kwa hiyo nitoe rai kwa wataalamu wa maendeleo ya jamii, kwa sababu najua nyie ndio mnawafikia wananchi, kuhakikisha pia mnahimiza suala hili. Na kubwa jamani, mimi ni waziri wa afya, nimekaa mwaka wa 4, kila siku simu yangu ile maombi, nimeshindwa matibabu, nisaidie. Matibabu sasa hivi ni gharama, tunaboresha huduma. Ukiboresha huduma lazima watu wagharamie, lakini tunaweza tukapata huduma bora endapo tutawekeza kwenye afya zetu. Mimi ningekuwa naomba na nini niwape changamoto, na hii nitawaambia, nilishawaelekeza NHIF, wako hapa NHIF. Wa NHIF mwakilishi mpo? Mnatoka makao makuu wapi? Dodoma. Kwa hiyo hili mkurugenzi au draftieni barua nimwelekeze mkurugenzi wa NHIF, wanatakiwa kuwatumia maafisa maendeleo ya jamii kwenye halmashauri na kata, wakahamasishe wananchi, wakahamasishe wananchi. Mimi naangalia Toto Afya Card 50,400. Takwimu za NBS zinaonyesha tuna watu takribani milioni 26 wenye umri wa chini ya miaka 17, 18, milioni 26 nadhani. Alafu sasa chukua tu tukaandikishe watu milioni 2 tu watoto, ni shilingi ngapi? Kwa tungekuta hawa watoto milioni 2 wanaweza kugharamia bima za afya, matibabu kwa watoto wengine. Kwa hiyo niandikieni barua, ni draftieni barua, nimwelekeze mkurugenzi aende kwenye halmashauri, mkurugenzi wa NHIF akafanye kazi na maafisa maendeleo ya jamii wa halmashauri, wa mikoa, na ikiwezekana awape na bajeti, sio mkafanye kazi bure bure, awape vitendea kazi na rasilimali fedha ili muweze kuwafikia wananchi. Kwa hiyo ndugu zangu, nimalize kwa kuwashukuru tena kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mnaifanya kama wataalamu wa maendeleo ya jamii hapa nchini, na juhudi zenu zimekuwa na mafanikio makubwa katika maeneo mbalimbali, na niseme kwamba nafahamu kama waziri ambaye pia nasimamia sekta hii ya maendeleo ya jamii, natambua changamoto zenu na nimeanza kuzifanyia kazi kwa wale ambao mnafanya kazi serikalini, na natambua kwamba nikifanya ziara mikoani mnabaki nyuma, lakini mimi na mwenyewe narudi. Kwa nini wewe mwenyewe unabaki nyuma? Kwa nini mimi nikienda mkoani RMO na DMO ndio anakuja kunipokea na kunisalimia? Vitu vingine lazima ujiongeze, kwa sababu DMO, RMO anajua huyu ndio waziri wangu wa kisekta, lakini nikifika kule maafisa maendeleo ya jamii wa mikoa na wilaya siwaoni. Na ndio maana nikisomewa taarifa ya mkoa nasomewa tu mambo ya afya, mpaka namwambia katibu wangu, waambie mimi ni waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, lakini wenyewe mnabaki nyuma pia. Saa nyingine naenda kwenye shughuli ya maendeleo ya jamii, shughuli ile inafika pale ananitelekeza afisa maendeleo ya jamii, RMO na DMO ndo niko naye muda wote. Kwa mimi naangalia wale ambao wananipa kipaumbele. Nimeshaenda kwenye shughuli, nilikuwa siku ya wazee, sikumuona afisa, yani hata sijui alipotea wapi.
Msibaki nyuma. Nikishafika pale mimi ni waziri wenu wa sekta yenu. Na wenzenu wana simu yangu, wana namba zangu, wananipa maswali yao na changamoto zao. Lakini hapa nataka niwe mkweli, ukiniuliza sina namba hata moja ya afisa maendeleo ya jamii wa mkoa. Nataka kuwa mkweli. Lakini nikifungulia simu yangu pale na namba ya mganga mkuu wa mkoa na baadhi ya namba ya waganga wakuu wa halmashauri. Kwa hiyo na nyie wenyewe muda umefika wa kutojieka nyuma. Lazima muwe wabunifu, lazima muwe aggressive. Msipokuwa aggressive, msipo raise your profile, hakuna mtu ata recognize you. Unaanza mwenyewe ku raise profile yako. This is a profession like any other profession, has to be respected. Lakini ukisema mimi tu nimebaki nyuma, no. Lazima muwe aggressive. Nataka kuwaona maafisa maendeleo ya jamii wa mikoa na halmashauri mnakuwa aggressive katika utendaji wenu wa kazi wa kila siku. Msibaki tu mkifunga mikono, na mimi nafunga mikono because naangalia ambayo ni very pressing. Kama mtu ananipa changamoto zake kila siku, ananipa takwimu ninazozitaka za kila siku. Sasa mwisho wa siku visibility matters. Kama huonekani, na mimi nawaambia wataalamu wa maendeleo ya jamii wa mikoa na halmashauri, msikubali kutoonekana katika mikoa yenu na katika halmashauri zenu. Msitumie changamoto ya rasilimali fedha. Raise your visibility, sawa. Onyesha mchango wako katika utekelezaji wa majukumu yetu ya kiserikali ya kila siku, na kwa ambao wako kwenye sekta binafsi, onyesha mchango wako, umuhimu wako katika utendaji wa shirika na kampuni wa kila siku. Ukibaki mnyonge, always utabaki kuwa mnyonge. Sawa ndugu zangu, mi bahati nzuri Rais Magufuli amenifundisha kusema ukweli. Yaani najifunza zaidi kutoka kwa hiyo na mimi napenda kusema ukweli. Mimi sijuagi kuremba. Najifunza kwa rais wangu kusema ukweli, kutokuwa mnafiki. Kwa mnaweza mkasema waziri anaweka kipaumbele sana kwenye afya, it's true, lakini hata nikija mikoani na wilayani nyie wenyewe siwaoni. Nyie wenyewe siwaoni. Kwa hiyo kama sikuoni mimi nikutafute. Pia ni jukumu la kila mmoja wetu kushirikiana na serikali kutandua changamoto za wananchi. Kwa mimi narudia tena, nawashukuru sana NGOs kwa kazi kubwa na nzuri ambazo mnazifanya katika halmashauri zetu, katika vijiji vyetu, katika mikoa yetu. Wakati umebadilika. Tunataka pia kuona wewe fanya bajeti yako, mimi wala sitaki kikubwa tu, 20% iende kwenye tangible output. Nimalize pia kuwashukuru wafadhili wetu ambao wamekuwa wakitusaidia katika shughuli zetu za kila siku katika ngazi ya wizara, ngazi ya halmashauri na serikali. Lakini pia natambua kazi nzuri inayofanywa na taasisi na vyuo vya serikali na vya binafsi katika kuzalisha wataalamu wa maendeleo ya jamii. Na kwenye hivi vyuo binafsi nilikuwa na mchallenge mkurugenzi. Hivi kwa nini taarifa zetu za wizara kila mwaka hatuzungumzii? Tunazungumzia tu vyuo vyetu vile vya nane vya maendeleo ya jamii. Kwa nini hatuna takwimu? Lakini kwenye afya nikienda, najua kabisa vyuo vyote private, public, FBO, tuna vyuo vingapi, vime admission ya watu wangapi na wamemaliza. Kwa hiyo unajua this is a sector. Kwa nini nimwambia mkurugenzi tuachane haya mambo ya vyuo vyako nane. Wewe ndio serikali. Tunatakiwa pia tuandike kwenye taarifa zetu za kila robo mwaka, za kila mwaka tunapoenda bungeni, za kila mwaka kwamba wataalamu wa maendeleo ya jamii ambao wamedahiliwa mwaka huu ni hawa, kuna vyuo hivi, tusiangalie tu hizi za kwetu. Kwa hiyo niwashukuru vyuo binafsi vya maendeleo ya jamii ambavyo vinazalisha wataalam, niwaombe sana kuzingatia ubora wa mafunzo wanayoyatoa, isiwe tu ni biashara. Kwa hiyo pia tunatakiwa, najua ni NACTE Anafanya, ana regulate, lakini sisi kama wizara tunatakiwa pia kushirikiana na NACTE kuhakikisha kwamba vyuo hivi vinazalisha wataalamu wenye sifa na ubora na skills. Skills ni nini? Na ujuzi unaohitajika kwa mazingira haya ya sasa. Na kwa hiyo napenda tu kuwaasa taasisi na vyuo hivi kuendelea kuwekeza katika kutoa mafunzo yanayozingatia pia maendeleo ya teknolojia kulingana na mahitaji ya nchi. Ndugu zangu, nimesema sana, niseme tu kwamba ninawashukuru sana kwa kunialika. Naamini kwamba kongamano hili, mkutano huu, na hususan kwamba leo tutazindua mwongozo wa majukumu ya wataalamu wa maendeleo ya jamii ngazi ya sekretarieti na mikoa. Na nilikuwa na mchallenge mkurugenzi, hii ni sekta wai wa serikali tu, kwa nini usiwe ni mwongozo as long as ni mtaalamu wa maendeleo ya jamii, regardless uko wapi, you are supposed to comply au kuwa guided na mwongozo huu. Unajua, kwa sababu either uko private, uko public, uko kwenye institution, kama wewe ni mtaalamu wa maendeleo ya jamii, haya ndiyo mambo tunategemea makubwa wewe uzingatie. Alafu hizi za serikali of course mnatoa mwongozo wa serikali. Lakini akanambia waziri ndio tumeanza, kwa hiyo sawa. Lakini lengo langu nataraji kwamba nitakuja kuona mwongozo wa wataalamu wa maendeleo ya jamii Tanzania unafanya kazi popote. Kwa hiyo nadhani ndio mwenye rais ndio mnaenda uchaguzi au ulishapata tayari? Ulishachaguliwa miaka mingapi? Haya, mwakani. Kwa hiyo kabla hujaondoka basi acha legacy kwa ajili ya sekta nzima hii. Lakini pia tutazindua hicho chama cha wataalamu wa maendeleo ya jamii Tanzania, CODEPATA. Lakini sasa na chama hichi basi, nafurahi kwamba ni uamuzi mzuri wa kuanzisha chama ili mkawe na nguvu sasa, sauti ya pamoja katika kusimamia taaluma hii maendeleo ya jamii, lakini pia katika kusimamia utendaji kazi wenu na kuja na miiko na misingi ya utendaji. Kwa hiyo ninawasa viongozi wa chama, tekelezeni majukumu ya chama kwa mujibu wa sheria na kanuni mlizojiwekea, lakini pia hakikisheni chama kinasimamia maadili ya taaluma hii ili wanachama wanufaike na kuanzisha kwake. Ni matumaini yangu kuwa CODEPATA itakuwa mfano wa kuigwa miongoni mwa vyama vya kitaaluma. Na CODEPATA kubwa, lazima hawa wanachama wenu waone relevance ya kuwa mwanachama. Lakini kama ni chama tu nalipa ada ya mwaka alafu sioni manufaa yote, watu wengi hawatajiunga kwa sababu ni voluntary, si ndio? Sio voluntary, I mean. Kwa lazima muonyeshe relevance. Mnatafuta labda ndio chama kinakuwa na labda CPD, continuous profession development, mnawaunganisha labda na courses huko nje na nini, mna form. Mimi naamini kitakuwa ni chama kizuri, kisiichie tu wanalipa michango alafu mnakutana mara moja kwa mwaka, so what? Lazima waone manufaa ya chama hichi ambacho kitaanzishwa. Na mimi natoa mfano, kwa mfano MAT na wauguzi, akiguswa muuguzi mmoja au daktari mmoja, si mnasikia wanavyokuja juu. Kwa lazima na hichi chama kiwe very strong, kiwe very strong katika kusimamia taaluma, maadili, miiko na utendaji kazi wa maafisa hao. Nimalize kwa kuwashukuru tena ndugu zangu kwa kongamano hili, lakini tukumbuke kwamba maendeleo ya nchi yoyote hutegemea viwanda na viwanda vinategemea teknolojia. Kwa hiyo hata chaguzi la mada hii ya teknolojia mmeifanya kuwa relevant katika mkutano wetu. Nina imani kubwa na wataalamu wa maendeleo ya jamii, taaluma yenu vizuri itatuvusha na kutupeleka kimaendeleo katika uchumi wa kati. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, natamka sasa kuwa nimefungua rasmi kongamano na mkutano mkuu wa sekta ya maendeleo ya jamii wa mwaka 2019. Vile vile nipo tayari sasa kuzindua mwongozo wa majukumu ya wataalamu wa maendeleo ya jamii na pia chama cha wataalamu wa maendeleo ya jamii. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa Waziri anazindua rasmi chama cha wataalamu wa maendeleo ya jamii. Tushangilie kwa makofi na vigelegele vingi. Mheshimiwa Waziri ataonyesha certificates of registration. Anaonyesha certificate of registration. Asante sana.
Asante sana, chama kimezinduliwa rasmi. Asante studio.
Oye! Naomba niseme kutoka moyoni matukio haya ambayo tumeyafanya leo, kwanza ya kuzindua mwongozo wa utendaji kazi wa wataalamu wa maendeleo ya jamii kwenye sekretarieti za mikoa na halmashauri na chama, naanza kuona mwanga wa kuiweka taaluma hii katika nafasi yake ya juu ambayo ndiyo inastahili. Asikudanganye mtu. Yaani mmefanya jambo zuri. Na mimi narudia tena, msiwe wanyonge kwenye halmashauri ukaonekana wewe, kwa sababu kuna mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii, alafu kuna mkuu wa idara ya afya, mkuu wa idara ya uchumi. Hivi kwa nini wewe, mimi nikimuondoa mkurugenzi, basically wewe ndio unatakiwa kuwa mzuri kuliko mtu mwingine yeyote, kwa sababu unazijua idara zote. You are doing a cross-cutting nini? Job. If you are not aggressive, ndugu zangu, mtabaki hivyo hivyo. Lazima uonyeshe kwamba unatosha, lazima uonyeshe kwamba kada yako ni muhimu kama kada zingine. Mimi nimefurahi sana. Kwa hiyo nimeona nimpongeze sana mwenyekiti na katibu kwa kuanzisha chama, lakini nipongeze mkurugenzi wa wizara na wataalam TAMISEMI kwa kuja na huu mwongozo. Sasa unatuweka katika nafasi nzuri ya kwenda mbele. Kwa hiyo ni wa encourage kuhakikisha watu wengi wanataka kuwa members. Ekeni utaratibu mzuri online registration. Mtu analipa namba ada yake 50,000 anakuwa mwanachama. Basi kila laheri, niwatakie mkutano mwema.
Asante sana. Kikombe Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, chama hiki cha wataalamu wa maendeleo ya jamii kimeandaa zawadi. Naomba nitumie fursa hii niwakaribishe